Berry ni Mkenya we.
Nyanye wana huko Kisumu wenye wako na shida zao na huko. Koma.
Aya, tuweke love emoji, love emoji.
Hao ni wanyanye wamediwo, mtu amediwo, mtu ana maisha, mtu amediwo. Unajua kama mtu ako na maisha yake ni kupanua kuma, kupachikwa mimba na kuachwa. Unaniweka aje hapo?
Bora live isianguke Berry.
Guys, la emojis, twende nalo. Desperate to have Berry. Alafu hebu niulize ati squad, mtu mwenye analia mpaka niko na issue za kila mimi nilitoka kitambo, unatoka mtu mwenyewe kuma ni kama gunia Odhiek, yani hakuna maisha hapo. You guys, nikisema Java naliingiza mpaka magoti, I know what I'm talking about. Sasa niulize mtu kama huyo, hata wewe unanyonji aje?
Oh, easy. Berry kidogo.
Unanyonji aje?
Berry kidogo. Bro, kidogo tu, kidogo.
I check na
Listen, Berry kidogo. Bro, please, don't go too low. Easy. Don't.
uko na duty, tap tap share the live. Unasikiza? Tap tap share the live. Unasikiza? Una tap tap una share the live. That's your role as a person around here. You don't come here and advise people who are more intelligent than you. We, tap tap share the live. Wewe mtu mwenye mimi mwenyewe nilichoka kudinya na naongelea ukweli. Mwanaume gani ana kama niko Kisumu na simwambii niko Kisumu? Hebu jijazieni. Jijazieni. Block confirm. Niko Kisumu. Sijaambia mtu niko Kisumu. Anaambiwa niko Ruiru. Jiulizeni maswali. I don't have much to say and I won't respond to mambo mengi, but nilikuwa naeko kwa majukumu yenye sikuwa nataka. Mara sijui watoto wamekosa wifi. Nikauliza watoto wamekosa wifi yet unatuma pesa TikTok. I said no. God knows and Chantel can confirm to that. Kesho kutwa oh sijui stima sijui kuna nini, I need to pay for this. Nikauliza swali, you need to pay for this but nimeona ukitumia watoto wadogo pesa TikTok. I said no. Shida ya Peace na mimi, anaitwa Ruth Ombogi na mimi, ni fact that nilikuja nikasema you cannot be sending money on TikTok yet watoto wateseka. That was the problem between me and that woman. Huwezi niambia eti unatuma pesa TikTok, unatumia watu pesa TikTok yet watoto wako wanateseka. Watoto mpaka wanalia sijui DStv haifanyi, sijui nini, mimi ndio nalipa. Kidogo kidogo sijui network ati sijui internet, mimi nalipa. But uko na pesa ya kutuma TikTok. Guys, okay, niulize ni gani important? TikTok kama watoto wako? Let's be realistic guys. TikTok kama watoto wako, na watoto wote wawili pia ni mababa tofauti. TikTok kama watoto wako, which one is important? Let's be realistic. Tuambiane ukweli, mpaka Chantel the first born at some point alisemaga if anything mimi na daddy, na mimi si baba yake, but the way nilimpenda Chantel aliwaambia mama yake nikisikia, mom, if anything mimi na daddy. Why? Mbona Chantel alisema na mdomo yake nikisikia mtoto wake first born, mimi mom, if anything mimi wacha ni na daddy, na mimi si baba yake. Can you imagine? Mimi si baba yake. Why? Wameenda kuniongelea saa hii. Chantel ako around 13 years, 12, 10, 10, 11.
Alizaliwa 20, by the way, alizaliwa 2012. So that's 13 years, yeah. 2012, yeah, that's 13 years. Mtoto anambia mama yake, if anything mimi na daddy, na mimi si baba yake. Mkumbuke. Nilikuwa date mama yake. That is the truth. So, sitaki kuingia deeper into these issues, but ushaona watu wana be the fact that alienda akajenga kanyumba hapo juu ya kuna MP fulani alimpatia hiyo pesa, alikuwa anamdinya. Na hiyo ni kitu inajulikana Kisumu by the way. Kuna MP alikuwa anamdinya. Huyo MP pia ni marehemu. Sawa, ndiye alikuwa anadinya huyo Peace. Huyo MP alikufa. Mnasikiza? Hata mama yake mwenyewe aliniambia, the red limit aliniambia, fanya hivi kijana wangu, we ni kijana mzuri, usiingie kwa hiyo nyumba. Hiyo nyumba ina laana. Kama mama yake aliniambia usiingie kwa hiyo nyumba, who are you people? Aliniambia hiyo nyumba ina laana. Mwenye alijenga aliuawa. Mnaniambia nini nyinyi watu? Mama ya Peace mwenyewe ako pale Kisumu na najua mpaka nyumba. Pale huko anaishi kwa nyumba zingine za mabati huko zimechakaa. Anakaa ni kama chokora huko. Mnaniambia nini nyinyi watu? Aliniambia kijana wangu usiingie kwa hiyo nyumba. Hiyo nyumba ina laana. Nyinyi ni kina nani kuniambia anything? Kina Java aliingia huko, mimi siwezi bana, I cannot. So acheni malizane hii ngoma. Kama mamake mwenyewe aliniambia kijana wangu usiingie kwa hiyo nyumba. Mnaniambia nini? Yeye alikuwa amenibeg niingie kwa hiyo nyumba ndio nikufe. Komeni bana. Wewe. Mnataka nikufe? Wewe, komeni bana. Sawa? Sina pesa, but I've got enough for my family. Sawa? So mtu kama Roch mwenye alichoma bwanake na watoto wake watatu kwa nyumba na wote wakatoka, ambia anything. Huo ni mtu alichoma watoto wake na bwana, unachoma watoto wako na bwana yako kwa kanyumba ka grass thatched house. Sasa hao watu hawezi niambia anything. Roch alichoma watoto wake watatu na bwana yake kwa nyumba. Kipkelion kwa nyumba. Roch hawezi enda Kenya leo. Uliza Mungu moja, the day Roch ataenda Kenya, I'll pay you. Roch alisika asylum. Sasa huyu pia, huyu mwenye pia hawezi rudi, amekuteseka juzi apigana. Kisii sahi ni brother yake mdogo ndio ofisa ndiye alijenga hiyo nyumba. Roch alichoma watoto wake watatu na bwana the ex-husband kwa nyumba Kipkelion. Roch hawezi kanyaga Kenya. The day Roch anaenda Kenya, trust me, ndo alipa. Roch akikanyaga Kenya hivi ndo alipa. Mnasikiza? Ile siku mtaniambia Roch ako Kenya. Juzi kazini yake Uma I know alikanyaga live yake. Roch alikima kunipigia. I've got evidence of communication. Roch aliniambia, Berry, I've just seen my cousin. She wants to expose me. Roch hawezi kanyaga Kenya. Reason? Watoto wake watatu na bwana yake ex-husband aliwachoma kwa nyumba. Luckily, they all walked out alive. We thank God. Makofi kwa Mungu. Ati mwenyewe came the moment Roch aliniambia ati nimemroga, I've bewitched her and everything. Ati alikuja kubeg akaniambia please tell Roch not to asiniroge. Kwa nini? That man is a witch. You guys don't know. You guys don't know. Night, I've got a lot. Let me keep quiet for now, because if I expose the things I have, trust me, Roch will lose her job. Roch atarudishwa nyumbani. Na akirudishwa nyumbani atauawa. These are person who's meant for mob lynch. She'll be stoned to death. Roch hawezi rudi kwao. Naambia ukweli. Roch hawezi rudi kwao. Wendy can never go back to her home until her death.
Until the day she'll die. Wendy cannot go back to her home until siku yenye atakufa. Na the day mtaona Roch ako Kenya, please, I'll pay you 100,000. Nitumie hiyo video tu, Roch ako Kenya, I'll pay you. Alichoma watoto watatu kwa nyumba na bwanake, ex-husband. Yes, she's Wendy. So I don't want to discuss these issues with her. Now, mtu kama hiyo Ruth Ombogi. Ruth Ombogi is nothing and ushaona wale wanawake ulikuwa unataka kudinya tu utokee. Nilidinya nikatokea. That's it. Nothing else. Yeye akachukulia serious. No way. You can never. You guys, mtu anakuja anasema ati nikuchekeshe. That's a mother at 30. She's actually 39 now. Ati wacha nikuchekeshe. You know, unasikiza vitu zingine and you're like, niko, who am I dating? So Ruth Ombogi, I won't even talk about you because you are nothing. So Ruth Ombogi is nothing. Babake Masai, mamake Mkisii. Babake alidinywa wakaachwa huko. The same way amekuwa wanaume kwake, wanaume wamdinya, wanampatia, wanapachika mimba, wanatoka. By the way, Ruth now Peace. Historia ya Peace ni yeye ndiye analika wanaume kwake. Mnasikiza? Baba ya Chantel ni Peace ndiye alialika baba ya Chantel Mombasa. Nasikiza? Na baba ya Chantel alikuwa mwalimu wake. Alikuja akamdinya, akampachika mimba, akaondokea. Nasikiza? Baba ya Tifa. Baba ya Tifa. Mnasikiza? Baba ya Tifa. Same thing. Amekatia huyu mwanaume. Yeye mwenyewe alistruggle kupatia mimba mpaka hiyo mimba alienda kupimia kwa choo. Na baba ya Tifa alitoa mimba ngapi? Tatu. Na baba ya Tifa mimba tatu. Hii ya nne ashaona sasa haezi kaa hapo sasa, ndio akaamua sasa, wacha nizae niendage nikienda. Anajijua. Then came Javan Makajudo. Mimba ingine. Yeye ndio anakimbilia. Sasa niwaulize, wewe unakaaje hapo? Kwanza nilipaka matope by the way, mpaka by that time nilikuwa nateseka. Me the time nilikuwa na Ruth nilikuwa na wacheni niwaambie guys, soul ties are real. Ushaona uko na mwanamke and you are not progressing. The moment niliachana nikamwambia it's over. My life went well. Went back to normal. Our day, acheni wacheze muziki fulani. Our day, these old women are just something else. Please guys, young men, young men, young men, young men, don't let this day wawapake uchafu. Acheni wacheze ngoma fulani hapa tu. Very, very fast. Mtu kama Ruth, wacheni waambie Ruth Ombogi is not a woman. Don't go close to Kitakuramba. That's a woman whom the moment uko na yeye amekupaka uchafu. And she knows it. She's a witch. Alikuwa anatembea na mnyanye fulani huko. Ndio ashindaga ati huyu ndio dawa yangu. Mwanaume mwenye alinunua hiyo nyumba ndio aliua ule bouncer wa, kuna huyu bouncer anajiita. If mama yake mwenye aliniambia, kijana wangu, you are a good person, usiingie kwa hiyo nyumba. Who was I to? Nyinyi watu bana. Hebu mnikome. Nataka nikufe alafu nishakufa. Ah ah. Hi guys. Chino.
Jamani mwizi.
Exactly, sikizeni ngoma. Huu ni Ruth. And I did this because of her.
Tichak iweyi. Oriembo chiegi to bang'e tichak iweyi. Oketho odi to bang'e tichak iweyi. Kiteke chiegino to mane ma
Ah, yeah, sana Oji. Thank you.
Akono
Ah, Viola. Guys, kama kuna mtu napendaga na roho yangu yote ni huyu Viola. That's my sister.
Kata ngolo tim kinda kimanyo moki. Mboka ni mboka, bora mogo to donjo kori. Samore
Hey, bazu bazu bazu. Generali. Generali.
to mane maketho kari. Mine gi jonyiego meru kende manyalo konyi. Mineno dwarino nigi target momanyo
Sasa tulia. Ah. Wacha address.
Inti wuondi gi talent wanyalo konyi.
Sawa sawa basi. Mmesikiza? Minetonga indi alafu chilo ndio wanaweka kwako.
Mokonyi no remo molil emo
Remomo lemolo kuomi. Acheni niwaambie the time nilikuwa na huyo mwanamke aitwa Ruth Mbogi. Guys, ushaisota. Haki ya Mungu nilisota. Mungu moja and God knows. Mungu moja. Ushaipakwa uchafu, nilipakwa uchafu. And I paid for everything. Nikiwa na mwanamke nilisota. Kumbe amewekea uchafu mpaka I had to go for deliverance. Nyinyi watu. Ilibidi nimeenda deliverance.
Kibedo kode to koyo golo kuomi. Ripano konyi to kamano e kaka itieki. Iwuok e odi koro miyo no emoweki. Iwe nyithindi jomoti ema luongi dadi. Dhako gi nyithindo gimanyo dadi.
Roch nawaekea not just photos, even videos. We video called.
Ipani yudo kare miyo no emoyudi.
By the Roch, shida ya Roch na mimi. Now let me make it clear. Shida ya Roch na mimi, acha niwaambie, shida ya Roch na mimi ilianzia hapa. Roch alikuwa anataka tunyonge, anataka nimuonyeshe mboro yangu. I said no, I don't do that shit. Hiyo ndio shida ya Roch na mimi. To date. Roch alikuwa na shida. Roch alikuwa anataka nimuonyeshe mboro yangu. I don't do that shit. Guys, kama kuna mtu akona photo ya mboro yangu hapa, alete. Niliambia Roch, mimi sikutaki, siwezi. Hiyo ndio shida ya Roch na mimi, nothing else. You guys don't know. Now nimwambie ukweli leo. Nilikataa. Roch, niliambia Roch outright, Roch, mimi I'm sorry but mboro yangu utawaiona. If anything tukimit ni sawa. Hiyo ndio shida ya Roch na mimi. Hakuna shida ingine kati yangu na Roch. Roch ako na machungu na mimi just juu sikumuonyesha mboro yangu, which is okay. Guys, kwani mi mboro yangu ni kama switi, nionyeshe kila mtu. Mtu akanionyesha mboro yangu na ni ghost. Yet alafu ultimate akaniambia ati sawa, wacha nitumie picha yangu kidogo kidogo, akaniambia okay sawa, to video call. Tuka video call. Roch ana beg, nataka kuona tu. Shida ya Roch na mimi ilianzia hapo, na mimi sikuwahi taja hayo maneno. Sikuwahi taja hayo maneno. Shida ya Roch ilikuwa ni sikumuonyesha mboro yangu. Mi sina shida yoyote na Roch, na niko sure ana shida na mimi. Roch alikuwa anitaka, alikuwa anashindaga akisema I love your IQ, you're intelligent and everything. That's the truth. That's the truth that then Carolem can tell you that's the truth. Roch